Group letu na group la WhatsApp, pia tuna group letu katika nia zaidi kusupport timu. Wote mnajua tunaelekea kwenye mechi kubwa sana tarehe 11 ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tuna machache ya kuongea na nyinyi. Kwanza kwa kwanza kabisa nimkaribishe ndugu yangu Mwijaku aanze kwa kuongea. Karibu Mwijaku.
Jamani, mambo vipi? Kuelekea kwenye dabi yetu, tukumbuke Simba sisi ni wenyeji wa mchezo huo, lakini sisi kama mashabiki, lakini wasanii, watu wenye ushawishi, imekuwa kawaida yetu kuisapoti Simba, lakini safari hii tumekuja kiutofauti. Tumekuja na mpango kazi ambao ni waendelevu, tunauzindua leo kuelekea tarehe 11 pale kwa Mkapa. Simba ni ya kwetu, Simba ni ya kwako wewe, Simba ina wenyewe na wenyewe ni sisi. Kwa sisi tumejiorganize na tuna mpango kazi ambao utaanzia leo, lakini kesho inshallah Mungu akijalia, hizi sura unazoziona hapa na wasanii wengine wote, tutaelekea ofisini kwa mkuu wa mkoa kwenda kumkabidhi vifaa vya usafi. Tutawatangazia muda na tutafanya naye usafi kama atakuwa na muda, lakini eneo litakuwa Buguruni na sisi tutakabidhi vifaa kwa mkuu wa mkoa. Baada ya hapo, kesho kutwa ambayo itakuwa Ijumaa, pia kutakuwa na nafasi ya waandishi mtakaribishwa. Tutaelekea Sinza Meda kwenye kituo cha watoto yatima. Pale tutakwenda nia na mazumuni kupeleka misaada, lakini tutakwenda pale kuzungumza na vijana, ambapo tunakwenda kudedicate ushindi wetu wa Jumamosi kwa watoto wote ambao wanaishi katika mazingira magumu au wamepitia matatizo, wengine wamepoteza wazazi, wengine wanaishi katika hali ambayo sintofahamu, lakini kwa sasa wanahitaji faraja. Kwa hiyo ushindi wetu wa Jumamosi tunakwenda kudedicate kwao. Kwa hiyo baada ya kutoka pale, baadhi tena ya wasanii watarudi, watapatikana katika maduka ya Fred Vunjabei. Nia na mazumuni katika maduka haya, wao watauza tiketi na kuuza jezi. Shime kubwa sana kwa mashabiki wa timu ya Simba. Tunaomba kwanza tujae uwanjani. Tujae uwanjani kwa namna mbili. Tujae uwanjani kwanza kwenda kuonyesha nguvu na ukubwa wa timu yetu Simba, lakini la pili tujae uwanjani twende tukaonyeshe dunia na kuwaambia wachezaji wetu kwa nini tunakitaka sisi kutoka kwao. Kikubwa tunataka furaha. Niwahakikishie kila anayekuja uwanjani apate jezi yake mpya. Jezi nimeambiwa, nimeongea na Fredi, ameniambia maduka yote Dar es Salaam ya Fred Vunjabei jezi zinapatikana, lakini pia mkienda Sunderland jezi zinapatikana, lakini bado kuna maduka ya wadau wa michezo pia jezi za Simba zinapatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo niwaombe mashabiki tupendeze, mechi ile ni ya kwetu, tuvae jezi nyekundu kwa sababu sisi ni wenyeji. Kwa hiyo ina kila sababu ya kusema tuwepo pale na tuweze kuishabikia Simba. Naomba tuache kelele zinazopigwa pembeni, tuache midomo ya watu, kila mtu ataongea la kwake, lakini niwahakikishie, niwaambieni kuwa Jumamosi tarehe 11 tunakwenda kuudhirishia umma, tunakwenda kuonyesha kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa sasa hivi waliobaki Tanzania. Kila mtu anajua kuwa sisi ndio sasa hivi tunakwenda kuwabeba ndugu zetu wanne, timu nne, kwa sababu ndio tunaenda kutoa nafasi. Wengine wote kwa bahati mbaya wameishia njiani. Simba ndio wawakilishi pekee kwa mechi ya Jumamosi. Yanasemwa mengi sana mitandaoni, tunanyoshiwa vidole sana, lakini kwa mara ya kwanza nihakikishieni tunakwenda kufunga midomo yao tarehe 11 pale kwa Mkapa. Tunakwenda kuwadhihirishia, na pale ndio tunaenda kuzindua sasa kauli zetu mbiu au maneno yetu maridhaa kuelekea kwenye makundi. Kwa hiyo mbali na kuwahamasisha ndugu zetu kuja uwanjani, lakini tunataka watu wavae jezi, wapendeze, tuwe na jezi nyekundu. Usiogope, ushindi ni wa kwetu, hatoki, tunamfunga. Kama tuliweza kumfunga Kigoma, na hapa tutamfunga. Kwa hiyo hapa katika timu hii hawa niliokuwa nao, ndugu yangu JB na wengine watazungumza, kila mtu ana jambo lake lazungumza, kisha tutaruhusu maswali kutoka kwenu mmoja mmoja. JB karibu.
Asante.
Sio jongea hapa.
Hapa si sawa eti.
Jongea hapa katikati. Maji yamekuwa, maji ungepeleka nyuma kidogo. Maji wapende watu wa nyuma jamani.
Habari jamani. Wenzangu waliotangulia wameongea mengi, lakini kwa kusisitiza tu, naomba wapenzi na wanachama wote wa Simba wasiwe na hofu. Mechi ni ya kwetu, tuwahi, tuvae jezi. Kuvaa jezi ni ishara ya kuisupport timu yako. Kwa kila mtu atinge jezi yake nyekundu, kama una nyekundu vaa hata nyeupe, lakini lazima tutinge jezi, uwanja uonekane mwekundu, Na tuna uhakika wa ushindi. Kwa nini tuna uhakika wa ushindi? Tumekuwa tukiongea na wachezaji. Mimi binafsi nimeongea na captain mara nyingi sana na amenihakikishia kwamba wachezaji wana nguvu, ari na moyo wa kushinda. Formation inaweza kuwa imebadilishwa kwa sababu tumepata kocha mpya, lakini nyinyi wote ni mashahidi namna ambavyo Simba imekuwa ikicheza, tofauti sana na ambavyo imekuwa ikicheza siku zote. Changes zingine zimetokea, wote tulikuwa tuzijui, tumezishuhudia siku hiyo. Kwa hiyo kuna elimu pia inatolewa. Wengi tumepata elimu na timu nyingine zimekuwa zikipata elimu. Kwa hiyo timu ni nzuri, timu ina ari, timu inashiriki katika mashindano ya Afrika ikiwa kama timu pekee. Kwa hiyo ubora wake hamna haja ya kusema sana. Simba ni timu bora sana na timu kubwa sana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na ushindi ni sehemu ya haki yetu. Asante.
Ushindi ni sehemu ya haki yetu.
Haki yetu.
Zingatieni kauli unampigie, kama mna maandishi basi mna bold. Ushindi ni sehemu wa haki yetu.
Haki yetu.
Karibu mwana mama, tuwakilishe mwana mama. Alafu akija aje Alawi.
Habari zenu waandishi, mimi naitwa Harriet Chumila, ni mwigizaji au Mama Tunu aka. Ninachopenda kuwaambia wanasimba wenzangu, Simba tumejipanga, Simba tuko vizuri, Simba tunapendeza, nadhani mnatuona kama tulivyokuwa. Kwa hiyo ninawashauri wanasimba wote, ninawashawishi wanasimba wanawake kwa wanaume, wa baba na wakaka na wadogo zetu wote, siku hiyo tujumuike katika timu yetu. Timu yetu kama tulivyosema, tumepata kocha mzuri, kocha mpya ambaye atafanya mabadiliko makubwa, ambayo tunaomba wote mje kwa wingi wanasimba muyaone mabadiliko hayo siku hiyo. Mitandao yote siku hiyo nadhani itakuwa ni mambo ya Simba, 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 Simba. Simba ni nguvu, one dream, one team. Karibuni sana na tuisapoti Vunja Bei kama mnavyoona jezi zao jinsi zilivyokuwa nzuri, na sisi wote tutakuwa katika hayo maduka yote ya Vunja Bei, sisi waigizaji, sisi wasanii, wanamuziki, kwa ajili ya
Ukusema hiyo. Yeah.
tutakuwa kwa waigizaji pamoja na wanamuziki kwa ajili ya kuuza jezi, kuuza tiketi. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe mwana Simba kupita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kununua jezi yako ili upendeze siku hiyo, ili uje uishangilie timu yako ya Simba ambayo tuna uhakika wa 100% kwamba tunatoka na ushindi. One team.
One dream.
Nawapa tips kidogo. Huyu dada mbali ya kuwa mwigizaji ni ndugu baba mmoja mama mmoja wa center forward wetu wa zamani marehemu Edward Chumila, kama mnamfahamu.
Walikuwa hawajazaliwa wengi.
Edward watu wamezaliwa wewe.
Chumila na huyu baba mmoja mama mmoja.
Alawi.
Habari zenu ni mabibi na mabwana.
Mtaba alikuwa sikia vizuri.
Kama alivyotaka kuongea.
Au uwanja wote tujae sisi, na rangi nyekundu ndio inatakiwa isambae pale. Mashabiki tuwe wengi, kwa sababu tukiwa wengi tunawapa nguvu wachezaji wetu ya kuweza kupambana vizuri wakiwa ndani ya uwanja. Sisi ni mashabiki ambao tutawapa ushindi mkubwa sana wachezaji wetu kama tukiwa wengi. Hakuna mtu kukaa nyumbani, hakuna kulala, twende tukaujaze uwanja. Mpaka sasa hivi wameshakufa tatu, sisi tatu, wao moja. Kwa hiyo nachoweza kuzungumza zaidi, tujitokeze kwa wingi. Timu iko na hali nzuri na kocha yuko vizuri. Tunamwona kocha mpaka sasa hivi ana wiki tatu tu, wiki mbili katika timu, lakini mabadiliko makubwa yameonekana. Kwa hiyo twende kwa wingi na pia tununue jezi kwa wingi tuweze kupendeza vizuri katika viwanja vya Mkapa pamoja na Skafu. Asanteni sana, ushindi ni jadi yetu.
Jamani, ana kelele. Kikubwa naomba nimalizie kabla sijaruhusu maswali. Kikubwa tuwaondoe hofu mashabiki wa Simba kokote walipo. Niwaondoe hofu bodi ya wakurugenzi, kama kuna mtu yupo ana hofu niwaondoe hofu, kwa sababu sisi mashabiki ambao tumedhamiria kuhakikisha tuna, wanasema machozi, jasho na damu, tutahakikisha kwanza tunawasupport wachezaji wetu, lakini pili tunahakikisha tunawaelekeza nini tunachokitaka wakifanye. Kikubwa tunachotaka kutoka kwetu sisi ni ushindi. JB kaongea hapa, tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora. Leo kulikuwa na hali ya hewa asubuhi sio nzuri, mpaka tumekuja kufanya press yetu ndani. Lakini niwaambie, mwalimu anasema kuwe na mvua, kuwe na jua, ushindi uko pale pale. Lazima mwakilishi ajulikane na msindikizaji ajulikane. Simba ataendelea kuwa mwakilishi, lazima Jumamosi tukawaonyeshe kwa nini sisi wawakilishi.
JB ametuambia hapa kuwa tunatakiwa kila mtu akae sehemu yake stahiki. Katika maisha hatuwezi kuwa sawa. Mnaweza mkakaa wote watoto, lakini lazima kuna mwenye upeo na asiyekuwa na upeo, na sio dhambi. Kwa hiyo sasa huu ni wakati wa kila mtu kuchukua cha kwake. Simba arudi kwenye nafasi yake, ndugu zetu warudi kwenye nafasi zao. Kwa kila mtu ataenda kuishi katika mazingira aliyoyazoea. Sasa hivi ni wakati wetu sisi Simba kurudi katika nafasi yetu. Nisiwafiche, tunakwenda kumpiga mapema sana. Tunakwenda kumpiga mapema sana.
Mapema sana.
Hana jitihada yoyote ya kusema anaweza akatoka pale. Hawezi. Njia alizokuwa anatumia tumezijua, mlango alioingilia tumetokea, walichofanya tumekijua. Ndio maana tunasemaje, hana pa kutokea. Kama kafara tunalijua, kama mchezo tunaujua, kama sijui mandumba tunajua. Hapa leo iwe mvua iwe jua, lazima afungwe mtu. Mmeona, tutawapa option tatu, wachague pira ngamia, pira kasi au pira bahari. Ikija mvua sisi tunacheza. Mmeona juzi tulivyowanyosha watu eh? Ikija akitaka pira kasi, Morrison yupo pale, atawacheza, atawakusanya, atawamwaga kama alivyowakusanya. Walikusanya na suti zao akaja akawamwaga. Saizi wanatapatapa. Lakini ukitaka pira gamia ambao limerudi rasmi, huu ndio wakati wetu sasa jamani. Kwa na nyinyi mkae mabalozi wema, mkae mabalozi wazuri, kuwa Simba ndio wakilishi pekee kwa sasa hivi. Naruhusu maswali ndugu zanguni, kama mna maswali yoyote karibuni kwa maswali. Kabla hatujapiga picha kwenye bana yetu nyuma nzuri na jezi zetu,
Kwa nini mmejihakikishia ushindi na kusema kwamba ushindi wenu unaenda kudedicate kwa watoto yatima ikiwa bado game haijaisha?
kwa sababu kikosi tulichokuwa nacho, wachezaji tuliokuwa nao, lakini mwalimu tuliokuwa naye, mmeona ana muda mfupi, lakini timu imebadilika. Mimi nisikufiche, ndio mwalimu wa kwanza naona aliruhusu kila mchezaji kuonyesha uwezo wake. Tulikuwa hatujawahi kumuona muda mwingi sana, kuna wachezaji kuanza wameanza, ambao ni kigezo kinaonyesha kabisa huu mwalimu amekuja anaitafuta chemistry ya wachezaji. Kwa hiyo hilo la kwanza linanipa jeuri, lakini la pili, tuna uongozi thabiti. Mpira ni uongozi, tuna uongozi thabiti. Ukiangalia pale bodi ya wakurugenzi, Madam CEO, lakini makocha, benchi la ufundi, hata ukija huku kwa mashabiki unaangalia kabisa viongozi ambao ni weledi, ambao wanakwenda na usasa. Hatuna mtu pale ambao useme bwana huyu mamluki. Safari hii haona pa kutokea, kwa sababu ndani ya timu hatuna mamluki, wote tupo na siri zetu ndani, sawa? Hatuna mtu sijui kusema atavusha mambo yetu, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo tunajihakikishia ushindi upo pale pale, na ndio maana tumesema mapema tuna dedicate ushindi huu kwa watoto wote wanaishi katika mazingira magumu, watoto wote wanakaa kwenye vituo vya watoto yatima ambao wamepoteza wazazi wao au wengine kwa changamoto zozote, ndio tunaenda kudedicate ushindi huu. Na Ijumaa tutakula nao chakula pamoja, tutashare nao furaha, kisha Jumamosi tutawafurahisha zaidi. Wengine
Sasa mpira una matokeo matatu.
ndio
Kama mhamasishaji wa klabu ya Simba, unawaandaa vipi mashabiki wako kuelekea game hii? Endapo kama mtapoteza na ushawahakikishia kwamba mnaenda kushinda, vipi neno lako kama mkipoteza, kuandaa kisaikolojia, kwa sababu mpira na matokeo matatu?
she, kwa hali tuliofikia na uwekezaji tuliokuwa nao hatuna option. Unajua kwenye maisha mtoto hata unapomlea kuna kipindi ikifika, unajua watoto tuna option ile, unaweza kaamua baba mimi siendi shule, mimi anakuchekea, lakini kuna option ikifika lile darasa la mtihani upo form 4 au darasa la 7. Yaani hautaki kuchagua option nyingine kwa sasa hivi. Kwa hali tuliofikia na nchi hali tulipofikia, angalia mama anavyopiga vile, sisi hatuwezi kuwa na option kwa sasa hivi. Tunachotaka ni ushindi, hakuna lolote lingine, na niwahakikishie ushindi tunaupata. Ushindi tunaupata, hawana pa kutokea. Shehe, ukimjua mpinzani wako kinaga ubaga, ukimjua mpinzani wako ndani nje, hata kushinda nini?
Baba, niongezee tu hapo.
Ongezea.
Kwa faida ya mpira, narudia tena, kwa faida ya mpira, hata nyinyi mnatakiwa muiombee Simba ishinde. Kwa nini? Kwa sababu timu yoyote yenye uwekezaji mkubwa na timu iliyojiandaa vizuri inatakiwa ishinde ili iwe chachu kwa wengine wawekeze. Unajua, mtu akishinda ambaye hajajiandaa wala hajawekeza inaonekana kama fluke, na hii inajenga kimentali kwamba hata mimi ninaweza bila kuwekeza. Simba ndiye mwakilishi, tuna kocha bora ambaye ametoka Madrid, dunia nyingine. Tuna wachezaji ambao wana experience, wamecheza klabu bingwa kwa muda mrefu na sasa wako kwenye kombe la wawakilishi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni timu iliyoungwa kwa muda mrefu, ikifungwa ama ikipoteza ule ubora wake haitoi chachu kwa timu nyingine kufanya vizuri au kuwekeza.
Na waomba hata nyinyi muiombee Simba ishinde kwa faida ya mpira.
Tunaomba muiombee Simba ishinde kwa sababu ya kukua kwa mpira wetu. Ili mpira wetu uweze kupiga hatua, lazima Simba ishinde.
Ilionekana
Tusiposhinda sisi, unajua lazima hata nyinyi waandishi mtakuwa mfahamu. Kuna kusajili wachezaji kwa kufanya scout na kuna kusajili wachezaji kwa mihemko. Simba haisajili wachezaji kwa mihemko, inasajili kwa kufanya scout. Mmeona uwezo wa Peter Banda. Mwanzo wakati anakuja kila mtu akaonyesha kidole.
the wonder.
Oh, mtoto. Lakini angalia amedhihirisha udaktari wake halisi uwanjani. Mtoto mdogo hana hata Krismasi mbili yule Dar es Salaam hapa. Lakini angalia vitu anavyofanya uwanjani.
Hata moja ana.
Hata moja hana. Ndio hii inayoingia kwanza.
Na yule ni mchezaji wa baadaye. Yaani hapa anagusagusa tu. Ni mchezaji wa baadaye wa miaka miwili. Ndio utamuona vizuri.
Mwijaku, swali langu linakuwa kwanza, hongera kwa kuisajili klabu yako na kuishabikia
Na wale mabeki wengine wale.
Asante.
nzuri. Binafsi naona mechi iliyopita Simba na Yanga ulitoa ahadi, labda ahadi hapa
Kama basi mwandishi hujajua mechi ya Simba na Yanga sijatoa ahadi. Nilitoa ahadi ya mechi na wale Galaxy. Kwa hiyo mwandishi tayari hauna kumbukumbu. Mechi ya Simba na Yanga na uhakika wa kuwafunga. Sawa, kwa hiyo swali lako limekufa. Mechi ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza nawaambiaje? Nimekaa hapa kwenye duka la Fred Vunjabei. Naomba nikuahidi wewe hapo wewe. Nakuwekea ahadi. Unatoka chombo gani?
haya
Unatoka Ayo? Ayo TV. Narudia tena. Endapo Simba yani tutapoteza ule mchezo, nitakupa 200,000.
hiyo ndogo hiyo.
Na
Ai, nitasimamia. Mimi mtu mzima hawezi kuahidi.
ndio maana nimekaa kwenye uwezo, ukiniambia ndogo ndio uwezo wangu, usinilazimishe.
Nitasimamia.
Hiyo inatosha. Wala
Nakwambia kabisa. Na wewe Simba ikishinda, nataka kupitia kurasa yako na kupitia Ayo TV, kila baada ya masaa 24 lazima iende content ya Simba. She ni win-win situation.
mimi nitakupa 200,000.
Sawa. Naomba nikushike. Mwingine mwenye swali?
Kwa yule mshabiki wa Yanga.
Atakuwa mshabiki wa Yanga yule. Katumwa. Maswali yameisha?
Ahadi
Yes.
Umesema unamwahidi yule 200,000 endapo Simba watashinda.
Watafungwa bwana. Yes, anasema atafungwa.
Unawaahidi nini sasa mashabiki raundi hii, unawaahidi nini kwa mashabiki ama wewe Simba ikipoteza?
Mashabiki wa Simba kwanza niwaambie tu, swala la kupoteza jamani hakuna.
Unazungumza hivyo.
She, kwa nini unaongea, yani unaongea kufeli katika maisha? Mimi toka nimezaliwa mimi namshukuru mzazi wangu aliniambia swala la kufeli kwenye maisha yako futa. Na sijawahi kufeli toka nipo shule ya vidudu, shule ya msingi, sijawahi kufeli. Na sijawahi kukaa kwenye group ambalo halijapata wani. Mimi watoto niliosoma nao, ukikaa kwenye group na mimi una wani. Watafuteni watu, mtafuteni mtu anaitwa Hassan Akiru, mtafuteni mtu anaitwa Omar Madus Omar yupo NBC Benki, watafuteni wale walikuwa marafiki zangu. Sijawahi kuwa kwenye group mimi la kufeli. Nikiona kwenye group la kufeli hunioni. Kwa hiyo swala hilo unaotaka kusema, mimi mashabiki wa Simba niwaambie tu, tunakwenda kushinda huu mchezo, tunakwenda kushinda. Machozi, jasho na damu pale tunaenda kufia. Wachezaji watakwenda kufia pale. Bora tukapoteze mchezo wa Namungo au mchezo mtu yoyote, lakini sio hawa kutufunga tena. Haiwezekani hata siku moja.
Hamna sababu ya kwenda.
Tunakwenda kuwafunga. Na niwaambie, kama kuna mwandishi, kama kuna chombo cha habari kinategemea Simba mechi zake zijazo ipoteze ipate cha kuongea, tafuta content nyingine.
Umechelewa.
Umechelewa sana.
Hata watu wa beti
Wanasema hata watu wa beti, kama mtu una beti
wameipa nafasi Simba kushinda, kwa hiyo wameipa max ndogo.
shinda.
Angalieni beti zote.
Angalieni, wanajua.
Au nyambeti.
Wanabeti hawa, anganajua. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu waandishi na mashabiki wa Simba, swala la kupoteza kwa mechi ya Jumamosi tarehe 11, tarehe ambayo haigawanyiki kwa mbili, my brother from another mother, ile namba haigawanyiki kwa mbili.
Inaitwa namba witili.
Asante. Namba witiri. Tunawafunga mapema mno, mapema mno.
Samahani, swali la kumalizia, kulikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na mido yenu Rwanda, Taddeo Lwanga, taarifa kwamba haeleweki
Basi mambo ya kocha.
Mambo ya kocha.
yuko wapi Rwanda, kama yuko bado hajarejea. Kama
Hiyo sasa, hiyo utaongea na mwalimu tukiwa tunafanya mazoezi ya...
wewe umekuja kuwakilisha klabu ambazo unazo.
Nimekuelewa. Taarifa za kiufundi atazitoa mwalimu. Mwalimu atazungumza, sawa? Atazungumza na tutakuwepo sehemu ya mazoezi, mwalimu atazungumza, atatoa Weledi anaendeleaje, yuko wapi, ana nini, sio kazi yetu. Mimi kazi yangu kuhakikisha napata ushindi.
Ona Mwijaku. Cha kuambia, ngoja,
Tunajua alipo, lakini sio kazi yetu kusema.
Ehe.
cha kuambia Simba ni klabu kubwa. Imesajili kikosi kipana. Mmeona tumecheza mechi mbili bila Lwanga na timu imequalify. Simba sio klabu kwamba mfulana akikosekanika ipate ushindi. Kwa hiyo hii ni klabu kubwa, imeuza wachezaji wawili, imeondoka Chama, imeondoka Miquissone, Simba imekwenda makundi. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana.
Nani ambaye hajaamini uwezo wa Ajibu pale? Kadabra. Mkude, nani alitegemea uwezo wake utakuwa pale pale? Makofi jamani waandishi.
Na hao wachezaji ni faida kwa nchi.
Nisiwafiche.
Au national team.
Jamani, angalieni wakili msomi alivyokuwa anarendemka uwanjani. Alikuwa anaondoka na kijiji. Mtu anaambia anaitwa mwenyekiti wa kijiji anavyoondoka na grupu la wachezaji. Jamani, niwahakikishieni tunakwenda kufanya wonders. Tunakwenda kurudi katika sehemu yetu sahihi, na nisiwafiche. Yaani tukiwafunga mbili roho itaniuma sana.
Maneno kidogo kwa
Eti baba lazima aje. Tukiwafunga mbili roho itaniuma sana. Sana itaniuma. Itaniuma sana. Hawa ili kuwanyoosha ni tatu kwenda mbele. Tatu kwenda mbele ili tuheshimiane. Naona kila mtu anaropoka ropoka tu. Anaropoka. Timu imejaza wacheza wa Kongo.
Yanga.
Hajulikani mkubwa.
Hajulikani mkubwa nani mdogo nani. Eti baba njoo ongea hapa. Na wewe uliwahi kucheza Simba wewe.
Weka barakoa twende na mama.
Japo hatukupa nafasi. Alikuja kuomba nafasi. Kwenye trial tukamwaga. Na atalisema hapa. Alikuja kwenye trial.
Weka barakoa mwanangu.
Yeye alikuja jaribu. Na Mwasiti jiandae kutoka. Mimi ndo nimesema. Kama DC. Bwana hiki hadi ya milioni.
Asalamu alaykum. Naitwa H Baba Hamis Ramadhani, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza.
Ndio.
Simba sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi, simeniona nimefika tayari. Tunaitwa Zoa Finishing. Wewe jitutumue, jitutumue, piga kelele, fanya nini, sisi tunafanya finishing tu tunaondoka. Afu Zuru H Baba ndio msanii aliweka rekodi ya dunia sasa hivi, ndio msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima. Kama yupo mlete. Na naomba hii ili mlifikishie dunia ili wajue, sababu mnapokaa kimya mnachelewa. Ndio rekodi ya Simba iliyopo sasa hivi, ndio rekodi ya dunia hii. Wakati wao wanapiga kelele, sisi tunawaambia kwamba kimya ni jibu. Wanatupigia kelele sana, sisi tunakwambia kimya ni jibu. Jumamosi hatoki mtu. Mimi nimetoka Mwanza kwa sababu ya Simba. Alafu uzuri mimi ndo kati ya miongoni mwa watu ambao nilitoka Mwanza sababu ya kuja kuchezea Simba Sports Club. Ambao hamjui historia, sababu wengi mkisikia mpira mwanza wakina Chibaba wanavamia vamia tu. Mimi kakaangu kacheza Simba anaitwa Asman Chama Jumapili. Mimi nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. H Baba lilikuja baadaye. Sababu wengi wanauliza mbona tulikuwa tusikii anachukua H Baba, anachukua H Baba. Ilikuwa anachukua Ramadhani Hamisi Jumapili ndio H Baba.
Huo ndo Baraka Mpeni.
Yeah. Kwa hiyo kwa leo ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza Vunja Bei kashamaliza kila kitu. Heshima kwa Vunja Bei kwanza. Kwa sababu hiki alichokifanya ni jambo zuri. Wenzetu hawezi kufanya hivi. Hela hamna kule. Upepo, njaa kule, njaa. Finishing tunamaliza Jumamosi mapema tu. Hatuchelewi. Tunamaliza mapema tu.
Uko sahihi.
Waachie kelele zao, tupigie kelele, sisi kelele hatuhitaji baba. Sababu mpaka matokeo mpaka sasa hivi sisi ndio tunao matokeo. Kuonea huruma sana mzee baba, tukuonea huruma sana, tuwapige ngapi?
Tena wapi unavaa hapo?
Umegeuza.
Hivi vitu vina mazoea. Niambie.
Shikilia. Kuonea huruma sana, tuwapige ngapi?
Tuwapige tatu tu.
Kwa sababu
Tatu.
Tatu zinawatosha.
ila huyu ana huruma sana mbona?
Baba, ngapi?
Tatu zinawatosha.
Tatu, tatu, tatu.
Hapana bana.
Wale ni binadamu pia. Tuonane huruma.
Ukimkamata, yani ukimbananisha mtu mpasue, kesho anakuamkia 10 au 11. Sasa mtu unampiga eti anatoka.
Malizia, malizia Lux. Jamani naomba kwa heshima nimalizie comedian wangu mzuri sana huyu bwana mdogo.
Lax ingia hapo.
Kijana wangu hapo hapo maliza.
Anatoka H Baba anaingia Lax.
Kaa hapa Lux.
Jamani.
Bwana maliza kabisa, shikilia kabisa misumari hapo.
Lax malizia machache tu.
Of course kwanza hapa anasema Rabek. Bana, mimi sina maneno mengi sana, nashukuru tu Mungu kuwa katika sehemu kubwa, kufanya kazi na taasisi kubwa. Of course tumshukuru sana Vunja Bei kwa sababu haya mambo wengine wanayaona kwenye TV. Yaani huwezi kuwaleta utopolo sehemu kama hii. Kwa Kwa hiyo tushukuru Simba kama Simba na namna ambavyo ina support wa mashabiki zao na sisi ambao support tunaitoa kwa timu yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sina vitu vingi sana vya kuongea, ila mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Yaani na sisi watu wa Simba hatutaki watu wa Simba tu ndo wajae. Tunaomba wenzetu wale ndo wajae. Kwa sababu unasema kifo cha wengi kina mshindo. Kwa hiyo waje wawe wengi, wafe wengi, kwa sababu sisi utaratibu wetu, na kama mnavyoshuhudia mimi nimechelewa kufika hapa, ndo nilikuwa namalizia malizia kuloga. Mimi ndo nipo katika kamati hii. Ndo nilikuwa namalizia malizia kuloga, kwa hiyo mje kwa wingi. Japo kwa sababu nimeona watu wamesema 3, mimi nimesema 11, basi labda tupunguze punguze hivi kwenye 9 au 10, inshallah neema kubwa itapatikana. Tunasema Rabbi.
Jamani waandishi, tunawashukuru sana.
Nilifahari yani.
Mungu awabariki. Tunataka ikifika saa 1 Jumamosi tarehe 11, basi kwenye peji zenu, vyombo vyenu vya habari zitaradadi rangi nyekundu na nyeupe, kwa sababu mtakuwa hamna namna, hamna cha ziada, ni rangi nyekundu tu itatanadadi. Niwashukuru sana.